Na wafugaji wa samaki katika vidimbwi vya Bukani vilivyoko katika eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia, wanakadiria hasara baada ya kushindwa kuendeleza kilimo hicho kwa zaidi ya miaka 3 sasa kwa kukosa fedha. Mradi wa zaidi ya shilingi milioni 60 wa Bukani wenye vidimbwi 100 ulianzishwa katika mashamba ya wakulima hao kwa ushirikiano wa serikali ya kaunti ya Busia na ufadhili wa Benki ya Dunia. Jane Cherotich anaarifu zaidi.
Vidimbwi hivi 100 vimetelekezwa. Eneo hili limesalia msitu huku vidimbwi hivi vya samaki vikiwa tupu kwa zaidi ya miaka 3. Baada ya wakulima kupigwa jeki mradi ulipoanza mwaka 2018 kwa kupewa vichengo au samaki wachanga na chakula cha samaki hao. Sasa wameshindwa kuendeleza mradi huu kwa muda kwa kukosa fedha. Wakulima hawa waliosalia hoi sasa wameiomba serikali ya kaunti ya Busia kutafuta namna na kuwafidia kwa kuchukua mradi huo na kuuendeleza na kuwapa mgao kila samaki wanapovuliwa.
Let me say in 2021, kuanzia 2021 sasa wakulima hawakukuwa na lao kwa sababu sisi wenyewe ni kujikaza tu, they were not compensated. Na ukienda kwa sub counties zingine kama huko Butula walikuwa compensated.
Serikali ilikuwa inasema itatusaidia. Sasa hiyo ya kwanza ilitusaidia, kwanza tukapata, ya pili sasa kuanzia hiyo sisi ndio tunang'ang'ana, tunaweka mbegu lakini chakula tuna shida.
Wachache wanaojitahidi kuendeleza ufugaji wa samaki wanasema kuwa bei ya chakula cha samaki ni ghali na wanakadiria hasara si haba kutokana na mahasimu.
Mwanzo kabisa hizi tulipoletewa huu mradi na serikali tulifurahia sana sisi kama vijana, tukajua kwamba itaweza kutusaidia kujikimu kimaisha, lakini tulipoendelea na ukulima huu tuliweza kupata changamoto kwa sababu hatuna mapato ya kutosha.
Sasa mradi naona ni hasara. Wanaweka sasa chakula, wanaweka samaki, wananunua pesa zako kwenda kupata mavuno, hakuna hicho ninapata. Wanapata pengine wapate tu shilingi elfu kama 4,000, wananunua chakula.
Vile ilianza 2018 hapo ndio ilikuwa watu wanapata, lakini kupata pesa ilikuwa the highest ilikuwa anapata 20,000 omba 15.
Kadhalika, wamesikitika kuwa wanapoteza samaki wengi wakati wa mafuriko, kwani samaki wao hubebwa na maji ya mafuriko, kando na vidimbwi hivyo kukosa mifereji inayofaa ya kuingiza na kutoa maji chafu.
Hii ina hasara tu. Hata vile nini wakoli wale wamesema hii inatakikana serikali, kama sisi tumeshindwa, wachukue watupatie kitu kidogo waendeleze hii mradi.
Lakini changamoto kwa upande wangu, changamoto kubwa ni maji ya River Shio ikifurika huko chini, kwa sababu hiyo mapondi yangu iko huko chini. Nachukua samaki yote. Tangu hii mradi ianze sijawahi pata faida yoyote.
Takriban wakulima 10 waliosalia wanaojitahidi kufufua kilimo hicho wanalalama kuwa wizi wa samaki umekithiri, huku kamera hizi za siri zilizojaa kutu kukosa kufanya kazi tangu mradi huu uanze.
Huu mradi wa samaki ambao unajulikana kama Bukani Aqua Park uliweza kugharimu kaunti yetu ya Busia over 60 million. Wakati ulianzishwa in 2018, wakulima wetu walikuwa na expectations.
Wametoa changamoto kwa idara ya kilimo katika serikali ya kaunti ya Busia kutenga muda wao na kuwatembelea wakulima hao ili kujua changamoto wanazopitia na kutafuta suluhu ya kuendeleza mradi huo wa mamilioni.
Ndio sasa hii mradi imefilisika. Hata mkulima mahali alikuwa analima mboga na ameweka fish pond, hakuna kitu chochote anapata. Anahitaji usaidizi, hii mradi isimame.
Ile department ya Fisheries and Blue Economy waweze kuja hapa, waweze kuitisha mkutano, wakae na hawa wakulima wote, waweze kujua ni changamoto zipi wanapitia na ni vipi wanaweza kuwasaidia ili huu mradi uweze ukawa wa manufaa.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen.